Hii hata haijaisha ndio hii.
Utumizi mbaya wa zao la bangi umepelekea zao hilo kupigwa marufuku bila ya kudadisi manufaa yake kiafya. Kampeni za kuhalalisha bangi zimeanza humo nchini, huku wazo hilo likitiliwa mkazo na aliyekuwa mgombea wa urais kupitia chama cha Roots George Wajackoyah, aliyeuza sera kwa kusema atahalalisha bangi ili Kenya ipate fedha za kigeni kufuatia mauzo ya nje. Kiongozi wa vijana kaunti ya Kilifi Caleb Otieno amesema bangi sio mhadarati bali ni zao ambalo linafaa kuhalalishwa kutokana na manufaa yake kiafya.
From 1963 to date, Kenya government have laid measures to ensure that there is no issues pertaining drugs and substance abuse in Kenya. But with weed or with ganja or with bhang, bhang is not drug, bhang is herb. Let's categorize it under the herbal stuff. So we want the government, the current government, to legalize cannabis sativa as a cash crop in Kenya. Let's export it.
Wanasayansi wamebaini kuwa utumizi mbaya wa bangi hudhuru afya ya binadamu, ila ikadhibitiwa ipasavyo itafaa taifa kwa njia nyingi, zikiwemo kutibu na kuponya magonjwa sugu na pia kutuliza hisia za uchungu mwilini.
Siongei kuhusu mambo na kuhalalisha bangi ili watu wavute bangi. Hiyo ndio attitude yenye tunataka kuchange. Tunataka bangi ihalalishwe for commercial purpose. Tunataka bangi ihalalishwe itumike katika mambo ya afya. Kwa mfano, we can use cannabis sativa as a substitution therapy.
Shirika la Afya Duniani kwa wakati mmoja lilipendekeza kuhalalishwa kwa bangi humo nchini, ila serikali ikadinda na kuitaja kama dawa ya kulevya.
We talked with United Nations Office on Drugs and Crime and NASCOP to come up with measures on how we can support them. We thank them. Walikuja na methadone, that is medical assisted therapy, but it's expensive. Like now, there is no more methadone in Kilifi. Mateja wapati and young people are dying. Why can't we use cannabis sativa as a substitution therapy? Kwa nini tusitumie hii bangi kwa upande wa kusaidia wale mateja instead ya kutumia heroin, watumie hii bangi na tuwashauri polepole mpaka waje wawache kabisa. Hii ndio ombi langu.
Otieno sasa anaitaka serikali kupitia bunge la taifa kubuni mswada ambao utautaja mmea wa bangi kama mmea unaofaa kwenye kilimo.
Wasituache huku nje, hii mswada ipelekwe bungeni, ijadiliwe, sheria itungwe ya kulinda bangi katika nchi ya Kenya ili itumike katika njia yenye inaenda kusaidia aswa promotion of higher education, healthcare and food security. Na ni miaka 3 tu, kwa sababu cultivation ni 4 months time. Ikiruhusiwa tupande, tutapanda alafu tu export.
Kulingana na NACADA, uuzaji wa bangi ni marufuku. Kulingana na utafiti uliofanywa humu nchini mwaka 2017 na mwaka wa 2019, 1% ya Wakenya kati ya miaka 15 hadi 65 wana uraibu wa zao hilo.